Vitabu vya Samueli wa kwanza na Samueli wa pili ni vitabu viwili tofauti katika Biblia zetu za sasa, lakini mgawanyiko huo ni kwa sababu ya urefu wa gombo la asili la kitabu hiki. Hapo awali iliandikwa kama simulizi moja yenye mtiririko unaoeleweka. Tutaangazia kitabu cha Samueli wa kwanza pekee katika video hii. Baada ya Waisraeli kuokolewa utumwani Misri, walifanya agano na Mungu katika mlima Sinai na hatimaye waliingia katika nchi ya ahadi. Na huko Waisraeli walitakiwa kuwa waaminifu kwa Mungu na kutii amri za agano. Kabla ya kitabu cha Samueli, waamuzi walionyesha jinsi Waisraeli walivyofeli katika jukumu hilo, tena vibaya sana. Kilikuwa kipindi cha upotofu wa maadili, na hali hiyo ilionyesha jinsi Israeli ilivyohitaji viongozi waaminifu wenye busara. Kitabu cha Samueli kinatoa suluhisho kwa hitaji hilo. Simulizi ya kitabu cha Samueli inaangazia wahusika watatu wakuu: Nabii Samueli, ambaye kitabu hiki kimepewa jina lake, kisha Mfalme Sauli na baadaye Mfalme Daudi. Na wote watatu waliibadilisha Israeli kutoka kuwa kundi la makabila yaliyotawaliwa na waamuzi hadi kuwa ufalme wenye umoja uliotawaliwa na Mfalme Daudi katika mji wa Yerusalemu. Na kitabu cha Samueli kina muundo wa kuvutia unaosuka simulizi za wahusika hao watatu pamoja katika sehemu nne kuu. Samueli ndiye kiongozi muhimu na nabii katika sehemu ya kwanza ya kitabu, lakini pia anatekeleza jukumu muhimu katika sehemu inayofuata ambayo ni simulizi ya Sauli. Na simulizi hiyo imesimuliwa katika awamu mbili. Kwanza, kuinuka kwa Sauli kuwa mfalme, kisha kufeli kwake, na awamu ya pili inahusu anguko lake na kifo chake cha kusikitisha. Kisha vituko vya anguko la Sauli vinalinganishwa na jinsi Daudi anavyoinuka kuwa mfalme kwa namna ya kusisimua, na kisha simulizi ya Daudi inasimuliwa katika awamu mbili. Kwanza, anafurahia kipindi chake cha mafanikio na baadaye anafeli kwa namna ya kusikitisha wakati familia yake inajisambaratisha yenyewe pole pole, ikifuatiwa na kusambaratishwa kwa ufalme wake. Kitabu kinatamatishwa kwa hitimisho linalotafakari simulizi yote tangu mwanzoni. Hebu tuone jinsi mambo haya yote yanavyotokea. Sehemu ya kwanza inaendelea baada ya machafuko ya kitabu cha Waamuzi, na tunasimuliwa simulizi inayogusa hisia kuhusu mwanamke anayeitwa Hana, na ana huzuni kwa sababu hajawahi kupata watoto. Na kwa neema ya Mungu hatimaye anapata mtoto wa kiume anayeitwa Samueli. Na kwa furaha anaimba shairi la kuvutia sana katika sura ya pili. Na shairi hili linahusu jinsi Mungu anavyowapinga wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu. Linazungumza kuhusu jinsi Mungu anavyotekeleza makusudio yake katika historia licha ya majanga na uovu wa wanadamu. Na pia linahusu jinsi siku moja Mungu atakavyomuinua mfalme aliyetiwa mafuta kwa ajili ya watu wake. Sasa shairi la Hana limewekwa hapa mwanzoni mwa kitabu ili kutanguliza mada muhimu tutakazoziona katika simulizi yote, kama hii inayofuata. Samueli anakuwa mtu mzima na kuwa nabii mkuu na kiongozi wa Israeli, na wakati huo huo Wafilisti wanainuka na kuwa taifa lenye nguvu kama maadui wakubwa wa Israeli. Na katika vita muhimu, Waisraeli wanakuwa na kiburi, na badala ya kumwomba Mungu msaada, wanatoa sanduku la agano na kulitumia kama kombe la kimazingaombwe litakalowapa ushindi vitani. Na kwa hivyo, kwa sababu ya kiburi chao, Mungu anaruhusu Israeli ishindwe katika vita hivyo, na sanduku la agano linaibiwa. Wafilisti wanachukua sanduku hilo na kuliweka katika hekalu la mungu wao Dagoni. Kisha Mungu wa Israeli anawashinda Wafilisti pamoja na mungu wao Dagoni bila kutumia jeshi, kwa kuwatumia mapigo ya ugonjwa. Bila shaka Wafilisti hawataki tena kumiliki sanduku hilo na wanalirudisha Israeli. Na inaonekana hoja ya simulizi hii ni Mungu si kombe la Israeli na anapinga kiburi miongoni mwa Wafilisti na pia miongoni mwa watu wake mwenyewe. Na kwa hivyo Waisraeli wanahitaji kusalia wanyenyekevu na watiifu kama wanataka kupata baraka za agano la Mungu. Na swala hilo linaangaziwa katika sehemu kubwa inayofuata. Waisraeli wanamwendea Samueli na wanasema, sikiliza, tunataka kuwa na mfalme kama mataifa mengine yote. Nenda ukatutafutie mfalme. Na Samueli anakasirika na kwenda kutafuta ushauri wa Mungu. Na Mungu anasema, ndiyo, nia yao ni mbaya, lakini kama wanataka mfalme, basi wape mfalme. Na kwa hivyo tunajulishwa mtu anayeitwa Sauli. Sasa Sauli anasikitisha sana kwa sababu simulizi yake inaanza na matumaini makubwa. Ni mrefu na mwenye sura nzuri inayovutia. Yeye ni mgombea mkamilifu wa nafasi ya ufalme, lakini ana kasoro kubwa za kitabia. Yeye si mwaminifu, si mwadilifu, na anaonekana hawezi kukubali makosa yake, na kwa hivyo kasoro hizo ndizo zinazopelekea anguko lake. Anashinda vita kadhaa hapo mwanzoni, lakini kasoro zake ni kubwa sana, kiasi kwamba hatimaye anajipotezea mwenyewe ustahiki wake wa kuwa mfalme wa kutotii amri za Mungu wazi wazi. Na hivyo Samueli anayeendelea kuzeeka anamkabili Sauli na Israeli. Alishawatahadharisha Waisraeli kwamba watanufaika wakiwa na mfalme aliye mnyenyekevu na mwaminifu kwa Mungu, la sivyo wafalme wa Israeli wataleta maafa. Kwa Hivyo Samueli anamjulisha Sauli kwamba Mungu atamuinua mfalme mpya kuchukua nafasi yake, na hivyo anguko la Sauli linaanza huku Mungu akifanya kazi kisiri kumuinua mfalme huyo mpya. Ni mvulana wa kawaida, mchunga kondoo anayeitwa Daudi. Uwezekano wake wa kuwa mfalme ni mdogo sana, lakini simulizi maarufu ya Daudi na Goliati inadhihirisha kuwa uamuzi wa Mungu wa kumchagua Daudi haukutokana na hadhi ya familia yake, bali ulitokana na imani yake thabiti na unyenyekevu wake kwa Mungu wa Israeli. Na kwa hivyo simulizi hii inaonyesha mifano ya mada zote za shairi la Hana. Sauli na Goliati wenye kiburi wanashushwa chini, ilhali Daudi mnyenyekevu anainuliwa. Kuanzia hapa tunamwona Sauli akipandwa na wazimu polepole, wakati Daudi anainuka na kupata mamlaka. Daudi anaanza kumfanyia Sauli kazi kama jemedari na anashinda vita vingi na pia anapata umaarufu mkubwa. Kwa hivyo Sauli anamwonea wivu Daudi na anaanza kumuinda akijaribu kumuua. Daudi hajafanya kosa lolote na kwa hivyo anatorokea nyikani na kusubiri akiwa huko. Na hapa tunaona sifa halisi za Daudi. Anapata nafasi nyingi za kumuua Sauli, lakini hamuui. Anaamini tu kwamba licha ya uovu wa Sauli, Mungu atainua mfalme kwa ajili ya watu wake. Jambo la kuvutia pia ni kwamba mashairi mengi ya Daudi yanayopatikana katika kitabu cha Zaburi yanafungamana na kipindi hiki cha maisha yake, na yote yanaonyesha mtazamo wa kumtumainia Mungu. Sehemu hii ya kitabu inafikia tamati na Sauli akifa kifo cha kutisha baada ya kushindwa vita na Wafilisti. Samueli wa kwanza inasimulia baadhi ya simulizi changamani kweli kweli zilizosimuliwa vizuri zaidi katika Biblia yote, na wahusika Sauli na Daudi wanaonyeshwa kwa namna halisi sana, na mwandishi anawawasilisha kama mifano ya uchunguzi wa sifa za watu ili uweze kujiona ndani yao. Katika simulizi ya Sauli tunaona onyo. Ni muhimu sana kutafakari juu ya kasoro zetu za kitabia na jinsi zinavyotudhuru sisi na watu wengine, na kwa msaada wa Mungu tunahitaji kujinyenyekeza na kukabiliana na uovu wetu ili simulizi ya Sauli isiwe yetu. Daudi kwa upande mwingine anawasilishwa kama mfano wa subira na kutumainia wakati mwafaka wa Mungu maishani mwetu. Alipokuwa anakimbia nyikani akifukuzwa na Sauli, Daudi alikuwa na kila sababu ya kufikiria kwamba Mungu alikuwa amemwacha, lakini hakufikiria hivyo. Na kwa hivyo, simulizi ya Daudi inatuhimiza kuamini kwamba licha ya uovu wa wanadamu, Mungu anatekeleza makusudio yake ya kupinga wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza.